Kwa hiyo nikaona okay, basi jamii wataishia kusikia tu kama nina mahusiano ama sina, ila kuonekana acha tumfiche ndani. Salama.
Pendeza.
Nashukuru bwana.
Umevalisha na nani?
Ah, nimejivalisha mwenyewe.
Sio shemeji.
Ah, nimejivalisha mwenyewe, nivaa mwenyewe.
Okay, lakini mbona shemeji tumuone?
Ah, ataonekana siku ikifika. Ukifika wakati wa yeye kuonekana ataonekana, ila kwa saizi kwanza bado.
Kwa nini?
Maisha ya private life yana furaha yake. Yale maisha kidogo ya kuonyesha maisha yako ya private mbele ya jamii yamekuwa na mitihani sana. Na tumejifunza vitu vingi sana kupitia hayo maisha ya kuweka private life mbele ya public. Kwa hiyo imefika hatua sasa hizi sio michongo mizuri. Kwa hiyo hata familia kwa maana ya mlimbwende wangu ni private life. Hatakiwi kuonekana sana. Nishai kumuonyesha mara moja Wasafi pale kwenye kipindi, akaonekana, akapiga interview, ndio ilikuwa ya mwanzo na ya mwisho. Baada ya hapo tena yuko nyumbani.
Ni utofauti gani ambao labda uliuona mahusiano ambayo yaliyopita na mahusiano ya sasa hivi mpaka ukaamua kuweka private life kwa kwenye mahusiano?
Nimesema hapo kwamba maisha ya kuyaweka mahusiano ama private life kwenye public yana madhara mengi, na miongoni mwa madhara ni hasad, vijicho, you understand? Na mimi ni mtu wa tiba, mganga, najua hiyo madhara hivyo vitu. Kwa hiyo nikaona okay, basi jamii wataishia kusikia tu kama nina mahusiano ama sina, ila kuonekana acha tumfiche ndani.
Lakini umeshaoa.
Yupo mtu ndani, yupo mtu ndani.
Okay, tupo kwenye edition ya wana edition ya Baba Levo hapa tu.
Oya, oya, oya.
Kwanza ni kitu gani ambacho labda unakitarajia au surprise gani ambayo unaitarajia kwenye issue ya leo?
Mimi napenda kuenjoy, napenda kucheka, napenda kufurahi. Kwa hiyo na imani nitafurahi hapa ndani, na imani nitacheka. Lakini pia mimi sasa hivi ni msanii. Kwa hiyo chochote ambacho kinahusisha sanaa lazima nije kuangalia ili nijifunze kitu. Kwa hiyo na imani pia mbali ya kucheka nitajifunza kitu. So yeah.
Ni msanii gani ambaye au comedian gani ambaye labda anakuvutia kwa hao ambao wapo leo?
Wote ni wakali. Yule mpumbavu mimi mkali, Yesu Text, yani wote wakali. Kwa hiyo I'm so excited and I'm happy to be here, na imani nitaenjoy na nitafurahi. Yeah.
Kwa mwaka huu unakaribia kukuisha. Kwa kweli ni achievement gani ambayo labda umeipata mwaka huu?
Huu ndio mwaka wangu mimi wa kwanza kuingia kwenye sanaa. Na achievement kubwa niliyoipata ni Watanzania na dunia kunipokea kwa namna walivyonipokea. Kwa hiyo 2024 imekuwa ni mwaka wangu wa kwanza kuingia kwenye tasnia ya sanaa kupitia Jua Kali, na achievement moja hapo kubwa ni kupokelewa vizuri na Watanzania wote. Na nashukuru Watanzania jinsi wanavyoendelea kunipa support kwenye ninachokifanya kwenye sanaa. To me it's a big thing. Unajua mimi mwanzo sikuwahi kutegemea kama kuna siku nitakuwa msanii wa kuigiza sanaa kwa kiwango hichi. So nimepata nafasi, nimefanya yangu, Watanzania na wamenipokea na positive way. Kwa hiyo sanaa iendelee. Yeah.
Kwa unampa maua nani kwenye sanaa yako?
Bila kupesa macho ni Lamata Lea Mwenda Mseki. Madam Lamata, Director Lamata, Producer Lamata, nampa maua yake, nampa cheers zake. Yeye ndo aliona nafaa, akanipa nafasi, akanifundisha kidogo, nikaweza, goma limewaka.
Kwenye platform ya Jua Kali ambayo inaonyesha pia kwenye kituo kikubwa kati ya platform ambayo kuna wasanii wengi ambao pia wanatamani kuwepo kwenye platform. Ni kiasi gani cha pesa ambacho labda unakivuta kwenye kupitia Jua Kali?
Kiukweli sijawahi kujua kama sanaa inalipa kiasi hichi. Umeelewa? Sasa sijui wengine wanalipwa hivyo vipi, lakini mimi napokea mpunga mrefu tu. Siwezi kutaja kiasi gani, lakini nashukuru Lamata ananilipa vizuri kiasi ambacho nilisema yes, nikakubali, nika sign wino, niko hapa. Sijui wenzangu wanalipwaje, lakini mimi nashukuru kiasi kinanitosha na tuko tunaendelea.
Kama dola ngapi?
Siwezi kusema. Siwezi kusema. Siwezi kusema.
Okay, sawa.
Okay, sawa. Unafahamika kwa jina lako la mwanzoni kama Sheikh, na Sheikh ni cheo kikubwa sana hasa kwenye dini ya Kiislamu. Unaigiza, upo kwenye filamu sasa hivi, lakini pia unaonekana kwenye kumbi za starehe. Watu wanakuwa na ukakasi sasa, shehe huyu ni wa aina gani? Huenda kuna shehe sisi hatuwafahamu, wanaruhusiwa kufika kwenye pande za bata, au kuna shehe yeye kabaki kwenye dini. Hem, tuweke wazi kwa jambo hili, wewe ni shehe wa aina gani?
Unajua watu wanafanya dini inakuwa ngumu sana. Sanaa sio madawa ya kulevya. Sanaa sio pombe. Sanaa ni kuelimisha jamii kupitia kipaji.
Ni kufikisha ujumbe kupitia kipaji kwenye kamera, kwenye TV. Ndo maana ya sanaa. Kwa hiyo mimi naelimisha jamii kupitia sanaa nilionayo ambayo Mungu amenibariki nayo. Kwa hiyo kupitia hichi kipaji changu, Lamata akaona tunaweza tukawasilisha ujumbe kwa jamii kupitia kipaji changu. Kwa hiyo akakitumia vizuri. Sio haramu, sio dhambi. Na kuiweka sawa kauli yako, mimi sionekani kwenye bata, mimi naonekana kwenye furaha. Kokote ambapo kuna furaha ipo, mimi utaniona tu. Nitakuwepo, nitaenjoy. Mfano, leo niko hapa wana, hapa ni kucheka tu, ni kufurahi, ni haramu? Si haramu. Kwa hiyo ni watu tu wanajaribu kucomplicate dini, kuifanya dini iwe ngumu. Na mimi ni shekhe wa aina gani? Mimi ni shekhe wa kuelimisha jamii kwenye mambo yote ya dini, na nimesomea, nimesoma, nimekaa chini, nimesoma. Na yajua haya ni haramu, haya ni halali, haya yanafaa, haya hayafai. Na yafanya mengi kisheria ni sawa na yanaruhusiwa. Sanaa sio haramu, ni kufikisha elimu kwa jamii kupitia kipaji tulichobarikiwa nacho. Yes.
Recently mwaka huu umempoteza mzee, kwanza pole sana kwa hilo.
Ewa, nashukuru.
Na tunafahamu kwamba binadamu sisi pata shida tuone wa wazuri wako na wabaya wako. Kabla ya kumpoteza mzee na baada ya kumpoteza mzee, kuna watu walikuwa karibu kwako au ulikuwa unategemea wawe karibu kwako na hawapo tena kwenye maisha yako?
Mzee alivyofariki, kuna mtu ambaye niliwahi kuwa naye kwenye maisha yangu kwa miaka kadhaa, na yeye alikuwa ni mtoto kwa baba, na mzee alipofariki nilitegemea ningemuona, lakini hakuja. Ila ni maisha. Kwenye maisha sio kila ambacho nakitarajia kitakuwa. Kuna mengine yapo yanatokea, inabidi tuyapokee kama yalivyo. Kwa hiyo si count hivyo vitu. Mimi ninachokiangalia ni kwamba mzee ameondoka, inabidi nienzi yale ambayo kayaacha. Hayo mengine ni ya kibinadamu sana. Hatutakiwi kuyapokea wala kuyatumize moyo wala tuyaweke kichwani kwa sababu yatatuvuruga sana. Kwa hiyo kuna watu kweli nilitegemea watakuwepo, hawakuwepo, na hao waliokuwepo nawashukuru. Maisha yaendelee. Bana, asante sana.
Okay, asante sana, usichoke sana bro. Hapo asante.
Kazi njema.